Rafiki, hii dhuluma unayoifanya ndio inakufanya uendelee kuwa maskini. Karibu rafiki yangu kwenye kipindi cha Ongea na Kocha Dr. Makirita Amani kwenye chaneli ya Kocha Dr. Makirita Amani, chaneli maalum kwa ajili ya kupata maarifa sahihi, kuweka maarifa yako kwenye vitendo na kuweza kupata mafanikio makubwa. Hivi ndivyo mimi na wewe tunashirikiana rafiki. Mimi nakupatia maarifa, wewe unaweka kwenye vitendo na pamoja tunafanikiwa sana. Sasa marafiki, tunaambiana ukweli, tunachanana ukweli, tunaambiana ndio maana urafiki. Tunaambiana ukweli kwamba unakwama wapi, kwani tunakwama, tunapigaje hatua? Na nimegundua kitu kimoja rafiki yangu, kama bado wewe ni maskini, hujaweza kujenga utajiri mkubwa, ni sababu moja kubwa, wewe ni mdhulumishi. Una dhuluma nyingi na kubwa sana. Ndio rafiki, na hii nataka nikwambie kwa ukweli kabisa, sababu kama rafiki yako nina wajibu wa kufanya hivyo. Na najua unaweza ukasema hapana, mimi sina dhuluma, mimi ni mtu safi, nimeshika dini, nimeshika amri za Mungu, nafanya ibada, nasaidia watu, sijawahi kushtakiwa kwa jambo lolote, na watu wananitegemea, mimi ni kiongozi wa dini. Rafiki, naomba unisikilize kwa moyo unyenyekevu kabisa, nikwambie ule ukweli, na kama kwa unataka kufanikiwa kupiga hatua, nisikilize rafiki yako. Kama haujapiga hatua kifedha, kama wewe ni maskini, unafanya dhuluma. Unavopokea kipato unachokiingiza, umekuwa unawalipa watu wengine wote na kumsahau mtu mmoja ambaye ni muhimu sana, ambaye anakutegemea sana, ambaye anakusaidia sana kwa jambo unafanya. Unamwacha yatima, unamwacha pembeni, unamtenga, hutaki kusikia habari yake. Wewe ni unapopata fedha unatoa, unatoa, unatoa kwa wengine wote, alafu wewe unamwacha kama yatima, anabaki pale. Mtu huyo ni nani sasa? Wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe unaamka asubuhi na mapema, unaacha usingizi, unachelewa kulala, unahangaika, wakati mwingine unashinda njaa, unakaa na kiu, unafanya kazi kwenye jua, joto kali, wakati mwingine unanyeshewa na mvua, unaumia, unachosha mwili. Halafu ukipata ile fedha unalipa, unanunua nguo, unanunua chakula, unalipa kodi ya nyumba, unanunua vocha, unalipa umeme, unafanya matumizi yote mpaka fedha inaisha yote kabisa. Unaanza tena mateso ya kutafuta fedha. Hebu niambie rafiki yangu, hivi unafikiri ni sawa? Hivi wewe unafikiri ni sawa hili jambo hivi linavyokwenda? Hii ni dhuluma kubwa sana kwako mwenyewe. Hili ni jambo ambalo linakukwamisha sana wewe mwenyewe na kukufanya usiweze kupiga hatua. Sasa unataka kufanya nini sasa rafiki yangu ili kuachana na hii dhuluma? Kwenye kila kipato ambacho unachoingiza, unapaswa uanze kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Katika hii sehemu ya kipato nimemlipa mimi kwanza. Na hii ni kabla hujalipa chochote kingine. Sasa najua utachanganya kwamba kama nimenunua hii nguo, si nimeshajilipa tayari? Hapana rafiki. Ile fedha haujaingiza kwenye mfuko wako wewe, umeipeleka kwa muuza nguo. Yeye ametumia kwa mambo mengine yoyote yale. Fedha yote ambayo unaitoa kwenda kwenye matumizi yote, hata kama umekula chakula ukashiba, umestarehe, umetumia, umepata starehe, haujajilipa ili umemlipa yule ambaye amekufanyia kile kitu ambacho unakifanya. Unakuwa umejilipa pale ambako ile fedha uliyoiweka pembeni inakwenda kuzalisha zaidi, inaenda kuingizia fedha bila wewe kufanya kazi moja kwa moja. Kwa sababu hilo ndio lengo la maisha. Hivi unafikiri lengo la maisha ni kila siku toke kwenda mdomoni mpaka unakufa? Kwa sababu nguvu ulio nayo sasa hivi hautakuwa nayo miaka 10, 20, 30, 40 ijayo. Si unaelewa hilo? Sasa kama hauna hii nguvu haitakaa milele, unaitumiaje sasa ili wakati ambako huna nguvu uweze kunufaika nayo? Ni kupitia kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Na hapo ndipo unapoacha dhuluma, kwa sababu unahakikisha kwamba kwenye kile ambacho unachokiingiza kuna sehemu ambayo unajilipa wewe mwenyewe kwanza. Rafiki, unaweza ukasikia hii ukasema, ni kweli vizuri, nitaanza kujilipa mwenyewe kwanza, lakini kwa historia wengi hawafiki mbali. Na ndio maana nimekuandalia program inaitwa Nguvu ya Buku. Hii ni program maalum kwa ajili ya kukujengea wewe nidhamu ya kuweka akiba na kuwekeza kwa muda mrefu bila kuacha. Programu hii ni ya kufanya chukua hatua kwa vitendo kwa kuanza na shilingi 1000 tu. Naiona hii buku 1000 tu. Unaiweka pembeni, unaiwekeza Na kwa muda mrefu inakuwezesha utajiri ambao ni mkubwa sana. Unaacha dhuluma zote, unajenga mapenzi ya dhati na wewe mwenyewe binafsi. Unaanza na shilingi 1000, unaiwekeza vizuri na unapata matokeo makubwa sana. Kujiunga na programu rafiki, tumia ujumbe wenye maneno nguvu ya buku kwenda namba 0678977007. Andika neno nguvu ya buku kwenda namba 0678977007 na tutakwenda pamoja kwenye hii program. Utajilipa mwenyewe, utaacha dhuluma na utajenga utajiri mkubwa sana. Karibu rafiki.